Washiriki, ninafurahi kwamba mkutano huu unafanyika katika nchi ya Tanzania ambayo ni miongoni mwa nchi ambazo zimejikomiti na zina dhamira ya dhati katika kuhakikisha kwamba zinaondoa fikra potofu jinsi ya kuhusiana na masuala ya kijinsia na zinapigania katika kuleta usawa wa kijinsia. Na ndio maana kuonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo inapigania usawa wa kijinsia. Hata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, mwanamke shupavu, Mama Samia Suluhu Hassan, na anafanya kazi na amewadhihirishia ulimwengu kwamba hakika wanawake tunaweza. Semina hii inaendana na malengo mbalimbali ya dunia ambayo yanalenga katika kujengea uwezo na kuondoa fikra potofu dhidi ya mwanamke, na ninaamini kwamba itaendelea kuwaongezea wanawake uwezo wa kushiriki katika maamuzi. Kwa hiyo naamini kwamba mwishoni mwa semina hii ambayo ni siku 7 itakuwa imewezesha wasichana wetu kuweza kushiriki katika uongozi katika mambo mbalimbali, lakini pia kushiriki katika kukemea baadhi ya imani potofu ambazo zinakuwa zinaonyesha kama mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo wataendelea kutengeneza mtazamo chanya kwamba wanawake ni viumbe kama wanaume na ambao wana uwezo mkubwa na wanaweza wakaleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu huu.
Hii inaitwa JLS Juliette Low Seminar. Ni semina ya uongozi ambayo wanafanyiwa wasichana wa Girl Guide ulimwengu mzima, sehemu mbalimbali katika nchi mbalimbali za ulimwengu. Na kuna vituo 18 kama hivi vyenye mafunzo haya ya uongozi kwa wasichana. Na yameanzia, tuligombea nafasi na sisi tuwe mmoja wa watu watakao kuwa hosts wa, watakao wenyeji wa mafunzo haya Novemba mwaka 2018. Tukafanikiwa katika nchi 25 zilizokuwa zimegombea, na sisi tukapata nafasi zilikuwa 18, na sisi tukawa ni moja wa washindi wa kuwa wenyeji wa JLS. JLS ndio hiyo nimesema ni Juliette Low Seminar. Na ni semina ambayo inatoa mafunzo kwa watoto wa kike kujitegemea, kujitambua, kujithamini, kupenda taifa lao, kumpenda Mungu, kuheshimu wengine na kusaidia mahali popote ambapo panahitaji msaada.
Mimi ni msichana ninayetambua ndoto zangu natimiza na tamu ya uwezo kushika.
Maguiders au vijana ambao wako katika miaka 20 mpaka 30 watafaidika na semina hii, na hii itakuwa ni kwa siku 7. Kwa dunia nzima watu 700 au vijana 700 watakuwa trained, na katika hubs au katika vituo tofauti tofauti duniani ambavyo vitakuwa ni vituo 18. Kwa Afrika tumebahatika tuna vituo viwili ambayo ni Tanzania na Nigeria. Kwa hiyo hii ni wiki ya pekee sana kwa watoto wetu na kwa vijana wetu waliobahatika, walioenda nje ya Tanzania na ambao wamekuja hapa Tanzania. Watajifunza mengi, watafurahia, watatengeneza marafiki wa maisha, watajifunza skills, watapata knowledge, na pia ni sehemu ambayo wataweza kufanya utalii wa ndani katika vivutio vyetu tofauti tofauti. Kama tunavyosema, Tanzania ni nchi ya Big Five. Kwa hiyo pia wapate nafasi waone Zanzibar, waone vivutio vyetu vya Afrika. Ni sehemu mojawapo na sisi kama Tanzania kujitangaza kiutalii na kiuchumi jinsi tunavyofanya.
Mama Samia Suluhu, kiongozi wa chama, ushindi.